Kuna nadharia ambazo zinatembea sana kwenye vichwa vya Watanzania wengi kwamba hatuna baadhi ya wachezaji fulani, hatuna hivi, lakini sidhani kama tuna group ambalo haliwezi kufanya kila kitu kabisa. Of course hata mimi siwezi kusema kwamba kwa group tulokuwepo nalo labda kama tuna aina ya timu ambayo inaweza ikacheza mpira ule wa kuvutia sana kwamba short pass na nini tumtawale sana mpinzani, lakini kama tuna nguvu kwenye eneo letu la kujilinda, na hata ukiona mchezaji mmoja mmoja uwezo wao, kina Dickson, kina Ibrahim Bacca, Mohamed Hussein, Lusajo, ni wachezaji ambao wenye uwezo wa kuvumilia shida. Kwa hiyo tulitakiwa tutumie msingi huo labda kumkabidhi mpira mpinzani kwamba sisi tunayo timu ambayo inaweza kuvumilia shida, watu wanaweza kuhimili mashambulizi ya mara kwa mara. Then kama wachezaji wenye kasi tunao, na tunao wachezaji ambao wenye uwezo wa kuhold mipira kule mbele. Kibu back to the goal, uwezo wa kuhold mipira na wenzake wakamkaribia, timu ikaflow vizuri. Mzize kasi yake na nguvu. Faisal uwezo wake wa kushambulia space kila mtu anaujua. Mudathir Yahya bila mpira runs zake ni hatari sana. Kwa hiyo at least kwa timu tulionayo labda tungekuwa tushatengeneza msingi kwamba labda sisi ni timu ya counter attack, tumeze mashambulizi then to attack, lakini kiukweli mpaka tulipofikia hapa unaiona pale national team yetu, lakini hujui kwamba exactly sisi tumebobea kwenye nini tukiwa tuna mpira. Yaani kuna vitu tu vina pop up mara kwa mara, inakuwa ni kama bahati, linatokea goli, linatokea hivi, lakini bado hicho sijakiona. Kwa hiyo hicho kinabaki kuwa kama deni kwangu kwa benchi la ufundi la hivi sasa na kwa huu muda alokaa, at least wangekuwa washatuonyesha kwamba sisi timu yetu inapokuwa na mpira in possession kwamba hichi ndo tunachokifanya. Nafikiri defensively huu ni msingi ambao alishatutengenezea approach toka kwenye kuitafuta AFCON ya mara ya mwisho ambayo tulikuwa kwenye group moja na Uganda na Algeria na Niger nafikiri.